Simu ni binti yako, umemlea, umemsomesha shule, kumbe nje ya pazia, kumbe nje anatembea na mkaka, anatembea na mbaba. Aidha ni kijana wa kiume anachati na lijimama. Anafanya naye uzinzi, anachati naye. Wewe hujui kama mzazi upo tu. Simu kipindi cha masomo. Niweze kuwashauri wazazi, nilikuwa kupokonya simu wasome mpaka likizo na uhakikishe hiyo simu kuna vitu gani. Kingine tunawaachia kuangalia picha chafu kwenye TV. Sasa hivi kuna vingamuzi vingi sana. Naangalia uhuru umezidi. Unampa remote, unampa nini? Unamwacha mtoto anaangalia picha za mauaji, picha za kichawi. Unamwacha mtoto masaa 24 anaangalia sijui maloma muziki acheza uchi. Hayo ni maroho ya kipepo. Wakati muda huo kama mzazi ungekuwa unatumia mbinu hiyo kumpeleka mtoto kanisani kwenye maombi na asikize neno la Mungu. Yamkini kama ungempeleka kanisani mtoto kwenye maombi na asikize neno la Mungu, asingekuwa na feli mitihani. Kwa wazazi ni chanzo baadhi cha kuharibu wanafunzi, chanzo cha kufanya anafeli mitihani kwa sababu unampa uhuru mbaya, unampa remote anaangalia vipindi vichafu kwenye TV. Mwisho wa siku ndo maana anafeli mitihani, anafanya vibaya, anaanza kuna maroho ya ajabu yanamuingia ndani yake.